Sasa labda niseme mambo yangu ya moyo wangu wa dhati. Kitu cha pili Tanzania tungejivunia ni kwamba pamoja na mapungufu ambayo yamejitokeza hapa na pale, ni nchi ambayo inatawaliwa by rule of law na katiba yetu inaheshimika, na mtu yote wa nje na wa ndani anakubali hilo. Yule anajua jinsi, kwa mfano Mzee Mwinyi alivyochaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano badala ya Mzee Nyerere. Lakini hivi karibuni baada ya kifo cha marehemu Magufuli, automatically naibu wake ambaye alikuwa Mama Samia akawa elevated atake power bila mtikisiko wote. Ingekuwa ni nchi zingine ni vita, na hasa kama ni mama. Lakini mradi katiba imeandikwa hivyo, wakamuita, akaapishwa, na yeye akachukua hatua za kikatiba kupata makamu wa rais. Kwa hiyo mimi na matumaini sasa hivi mama kuna vitu fulani amefanikiwa sana. Alipochukua power, kuna kauli mbili alizisema za msingi. Ya kwanza alisema, mnayemwona hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano, sio Mama Samia. In other words, rais ni institution na power alizo nazo ni zile zile alizokuwa na hao wengine wote. Na ile ilitakiwa statement strong namna ile, ili watu wajue kwamba hatuna mtu legelege pale juu. Ameshika hiyo, lakini alisema vile vile kwamba mambo yale walioanza na mwenzake Magufuli, yale ya mipango ya miradi ya kimkakati, atajitahidi ayaendeleze, lakini ataongeza mengine kila anapoona inafaa.